Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza na kukuangazia taarifa ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo tunakujuza siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African, lakini pia na kikosi kipya cha timu ya Young African jinsi kitakavyokuwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina tayari ni kujuze kwamba ashaongeza mkataba baada ya kuwa amesaini mkataba wa muda mfupi wa kuendelea ndani ya klabu ya Young African. So naye atakuwepo sehemu ya YANGA, atakuwepo ya kimataifa ligi, lakini pia na mashindano mbalimbali. Sasa YANGA Sports Club kupitia michuano ya kimataifa wameona wafanye usajili mkubwa, lakini pia ambao utaweza kuwawezesha kufanikisha malengo yao ambao misimu kadha wa kadha wameshindwa kuifikia, ikiwemo kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kufanya na mambo mengineyo kadha wa kadha. YANGA msimu wa 2024/2025 watakuwa na kikosi kitakachosimama hivi. Kwanza, katika wachezaji ambao tayari washasajiliwa ndani ya YANGA, wachezaji watatu wanaingia kikosi cha kwanza moja kwa moja. Yaani kuna wachezaji watatu moja kwa moja wanaingia kikosi cha kwanza waliosajiliwa. YANGA wanakuambia kwamba hawasajili useless, wanasajili wachezaji kulingana na matakwa ya benchi la ufundi, lakini pia wachezaji ambao wataenda kutimiza malengo yao, hasa msimu wa 2024/2025. Wanakuambia kwamba wanataka wawe timu tishio ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hasa katika michuano ya kimataifa. Kikosi cha YANGA chini ya kocha Miguel Gamondi msimu wa 2024/2025, namba 1 yani golini atakuwepo Djigui Diarra Djigui, goalkeeper namba 1 wa klabu ya YANGA ambaye msimu uliopita alikuwa alishika nafasi ya pili katika vinara wa clean sheets. Huku aliyekuwa namba 1 ni goalkeeper wa Coastal Union, na hapa ni kwa sababu kuna michezo kadha wa kadha halikuwa hayupo kiwanjani, hiyo ndio imepelekea mchezaji huyo, goalkeeper huyo kuweza kukosa yani kupungukiwa kwa clean sheet. Kuna michezo ya kuwepo zaidi hapo, naweza kusema kwamba Aboutwalib Mshery ndiye aliyekuwa nafasi hiyo. Lakini pia tukitazama mchezaji wa pili, yani namba 2 katika kikosi cha timu ya Young Africa msimu 2024/2025, yani kikosi cha mauaji, atakuwepo Yoko Asiao Yao Yao. Mchezaji huyu alijiunga na klabu ya timu ya Young African akitokea ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire akiwa na uraia wa Ivory Coast. Miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanatoa cross speed, lakini pia ni wakabaji wazuri na wakiwa wanasaidia hasa eneo la ushambuliaji akipitia pembeni akicheza kama wing backs, naweza kusema kwamba basi kuna Yoko Yao Yao. Namba 3 atakuwepo Chadrack Issa Boka. Huyu ni ingizo jipya akitokea taifa la DR Congo. Ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa ambao tumeona wakifanya vyema kabisa wakiwa katika ligi ya Congo. Huyu anachukua nafasi ya Joel Lomalisa ambaye inadaiwa kuondoka ndani ya klabu ya YANGA Sports Club baada ya kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo Isa Chadrack Boka anajiunga na klabu ya YANGA Sports Club akitokea DR Congo akiwa kama mchezaji namba 3 katika kikosi cha YANGA ambacho kitatikisa msimu ujao. Namba 4 kuna Ibrahim Hamad Bacca. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wazuri kabisa ambao tumeshuhudia wakiwa wanazuia hasa mipira ya juu, kukaba, timing, akili, lakini pia na uwezo wa kukokota mipira. Naweza kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ni mabeki wa kisasa basi ni Hamad Ibrahim Bacca. Naye ni mchezaji ambaye ataendelea kucheza YANGA akiwa kikosi cha kwanza. Namba 4 kuna Job Dickson. Dickson Job. Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora na the best zaidi. Aina ya ukabaji wake ni wa akili sana. Wengine walikuwa wakijadili kimo chake, lakini uwezo wake wa kukaba haijalishi kimo, lakini ni miongoni mwa mabeki ambao ni wazuri zaidi. Hiyo ndio safu ya ulinzi ya YANGA. Naomba nirudie. Kuna Djigui Diarra langoni, mabeki kuna Yoko Asiao, kuna Chadrack Issa Boka ingizo jipya, kuna Hamad Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job. Sasa tunakuja upande wa viungo, YANGA wakitumia mfumo wa 4-2-3-1. Eneo la viungo hapa tunakutana na Dr. Khalid Aucho akicheza kama kiungo wa chini, Namba 6 kiungo mkabaji huyu anatokea katika taifa la Uganda. Miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kabisa, basi tutamtaja Khalid Aucho Doctor, the Doctor, Doctor mpira huyo. Khalid Aucho anacheza kama kiungo namba 6, kiungo wa chini, huku kiungo wa juu akiwa ni Pacome Zouzoua. Miongoni mwa the best player basi tunamuita Pacome Zouzoua. Wengine wakimuita majina ya aina ile, lakini mimi naweza nikasema huyu ni the best Zidane in Africa, in East Africa, ndani ya Young African. Pacome Zouzoua anacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza akasaidia katika eneo la ukabaji akisaidia na Khalid Aucho. Anacheza namba 8. Alijiunga na klabu ya Yanga Sports Club msimu uliopita akitokea timu ya ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire. Miongoni mwa the best player basi naweza nikamuita Pacome Zouzoua. Namba 7 Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa DR Congo. Alijiunga na Yanga akitoka AS Maniema Union akiwa anafanya vyema ligi ya Congo na akiwa top scorer akiwa na timu ya AS Maniema, basi akajiunga na Yanga. Usajili wake watu wengi walimbeza, lakini baada ya hapo naweza kusema ni moja ya best player ambao wako ndani ya klabu ya Yanga na akicheza kikosi cha kwanza. Ni winga wa kulia Maxi Mpia Nzengeli mwenye uraia wa DR Congo. Lakini pia upande wa namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya Azam FC akitokea Highlanders ya Zimbabwe. Baadaye akaomba kuvunja mkataba na timu ya Azam na sasa amejiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Dube ni miongoni mwa the best player ambaye amekuwa akiwaonea watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba. Michezo mingi amekuwa akiwafunga wanapokutana kati ya Azam na Simba. Sasa anahamia Yanga, ataendelea kuwaonea au itakuwa vipi? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyo ndo namba 9 wa klabu ya Yanga Sports Club. Huku namba 10 ni Steven Aziz Ki ambaye alijiunga na Yanga kutoka ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast. Miongoni mwa wachezaji ambao usajili wao ulikuwa mkubwa sana na ulitrend na ulitikisa, basi naweza kusema ni usajili wa Steven Aziz Ki ndani ya klabu ya Dar Young Africa. Naye ni miongoni mwa the best player. Yes, naweza kusema miongoni mwa wachezaji bora kabisa, basi tunamtaja mchezaji huyo Steven Aziz Ki. Namba 11 na mwisho, yani miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kabisa ambao ni wa kutumainiwa ndani ya Yanga na amesajiliwa akitokea klabu ya Simba Sports Club. Huyu ni mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Vents. Miongoni mwa the best player basi tunamtaja CLOUTUS CHOTA CHAMA, mwamba wa Lusaka, ambaye ametokea Simba na kujiunga na klabu ya Yanga. Usajili wake bado umekuwa ni wa maneno na stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini Chama ni miongoni mwa the best player ambao hatukuwahi kuwaona katika ligi yetu ya Tanzania. So hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watakuwa chini ya kocha Miguel Gamondi ambao ni kama nimekutajia. Namba 1 Didi Diarra Djigui Yako Asiao, namba 2, namba 3 Chadrack Issa Boka, namba 4 Hamad Ibrahim Bacca, namba 5 Dickson Job, namba 6 ni Khalid Aucho, namba 8 Pacome Zouzoua, namba 7 Maxi Mpia Nzengeli, namba 11 ni CLOUTUS CHOTA CHAMA, namba 10 Steven Aziz Ki na namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube. Kwa kikosi hiki Yanga Sports Club unasema wataenda kufanya yapi msimu ujao, msimu 2024/2025 katika michuano ya kimataifa, ligi na mashindano mbalimbali. Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.